Oh yes, oh yes, oh yes.
Okay. All right.
Siku ingine tena, baraka za Mwenyezi Mungu zinaendelea kutukumbatia na zinakumbatia pia wewe ambaye unaisikiliza Amplify ya Clouds FM.
Yeah.
Wadigwan.
What igwan?
Noma sana.
All good man. Frida Amani ndo mimi, niko na Millard Muyanja Ayo.
You know what it is.
Of course, tuko na kijana yetu pia, mtoto wa kwanza wa familia, kichwa kabisa, Vido Vidox.
Yeah.
Namna ni gani?
Ya bana, poa sana kama kawa.
Kwa kweli tuko blessed, tuko blessed. Tumefika wakati ambao zamani tulikuwa tunasema ikifika weekend ndo watu hawataki kwenda makazini, si ndio?
Yeah.
Eh.
Lakini mwezi wa 12 haijalishi ni lini, hata kama ni Monday, kazi inakuwa ngumu.
Kabisa. Kabisa.
Na wanasema kipindi hichi hata ma HR wenyewe wako maofisini. Kwa hiyo hamna bali, yani.
Ni holiday kwa kila mtu.
Ni holiday kwa kila mtu yani.
Eh.
Yani ni noma. Hivi holiday kama hizi, ukitoka kwenye sisi ambao tunaendelea na kazi.
Mm.
Ukitoka hapa vitu vinakuwa vyepesi kwamba labda unaweza ukawa na kazi zako tu nyumbani ukawa una angalia movies nini, au bado mzigo ni ule ule kwenu hapa?
Inategemea na begi.
Hivi ni according to begi.
Begi lako linaamua, yani kwa sababu unaweza ukawa na holiday alafu usifurahie pia vile ambavyo inatakiwa. Mapumziko yoyote ya kwenda kusherehekea na kufurahia yananogeshwa na hela.
I agree.
Sasa kama wewe huna hela, ndani huwezi kupapenda, utatamani uende kazini.
Saa nyingine lakini pia unaweza ukawa una hela ila yani hela hiyo unaona kama bado haikutoshi, unahitaji hela nyingine zaidi, kwa hiyo unaendelea kupambania kombe, si ndio?
Yeah, sure.
Hali sio hali.
Na mi huwa naiogopa sana moment ya baada ya kufurahia. Yani hela zinapokuwa zimeshaisha,
Yeah.
Mm.
huwa inani stress sana sana. So, yani hata hii mwezi wa 12 nikiwa naenda nyumbani nafurahi, lakini huwa naiwaza, najua kule naenda kutoa tu.
Eh.
Unamalizaga hela zote?
Yani utajitahidi hata utabudget, utasema nitatumia kiasi hiki, lakini ukishaenda mazingira ya kule namna, unajua kuna moments nyingine zinakuwa za furaha, Mmekaa mmenogewa, mliplani muwe na mbuzi moja au mbili.
Eti najua kuna naenda kutoa.
Nakuja na ndugu mwingine mje kumuonaga miaka 10 nyuma huko.
Ukaona ongeze mbuzi mwingine, mwanampotevu amerudi nyumbani.
Leta, ongeza kreti, ongeza hiki.
Baba huyo.
Kinachoenda kuja kutokea baadaye ndo vile majuto sasa. Lakini holiday inanogesha ukiwa na hela. Kuna watu nimeona, kuna mmoja aliposti akasema matajiri tayari wako zao Moshi na Arusha.
Mm.
Ni kweli.
Akiwa anamaanisha ni ambao wana uhakika na maisha tayari. Na kweli ukifuatilia sasa hivi kuna watu wengi sana wako Arusha. Mwingine nimetoka kumuuliza hapa, unakaa Arusha mpaka lini? Ananiambia mpaka sikukuu ziishe.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa
Mimi jana nilikuwa nampigia mshikaji wangu mmoja hivi, ni boss somewhere, namwambia hali vipi?
Eh.
Mimi huku sielewi. Akaniambia hata mimi sielewi, ni tarehe 5 ndo nitaanza kuelewana na watu. Yaani kashafunga makarabrasha yake, yuko nje tayari ya ofisi na nini. So nikaona kweli sisi ambao tunafanya kazi
Eh.
majibu yako wazi. Yaani ukijiona unafanya kazi mpaka sasa hivi, haviko wazi, havijifichi.
Eh.
Yaani watu wakitupishana na sisi tumetoka kazini, wanajua hela yetu ya mangamngam. Yaani unajiona wenye hela ya kweli, wakasema wamerelax, wanakula maisha nini.
kuna ile kauli imetumika hapa kipindi cha nyuma sana ya kusema ya kwamba natafuta na kuinukuu vile ilivyo, inasema kama huna sababu za ulazima kwenda kazini,
Mm.
kaa nyumbani.
Baki nyumbani. Naijua hiyo.
Kauli fulani hivi, yaani kazi yako ni ya sababu za ulazima.
Eh.
Hela nyingi uliwahi kutumia holiday ilikuwa ni lini? Ilikuwa shilingi ngapi? Ambao uliona kwa kweli hii holiday nimetumia hela nyingi sana?
Utatia hasira ndugu zangu.
Hebu utia tu kwa kiwango fulani, ilizidi milioni 3.
Yeah.
Okay.
Na zaidi.
So kama 5M, yani ulitoka ukaenda nyumbani ukamaliza.
Na sio nyumbani tu. Kwa nyumbani ilikuwa ni zaidi pia, yani ishazidi hiyo tatu. Lakini pia nje ya nyumbani ilikuwa zaidi zaidi, yani nje kabisa ya Tanzania.
Eh.
Kwa hiyo ulikuwa unaelekea hapo shilingi ngapi hapo kwenye matumizi yako?
Tuache Frida.
Milioni 10, 20.
Tuache, tutatia tunadaiwa na
Eh.
Unani inspire Vido.
madeni, na madeni.
Mama mwenye nyumba anakusikia tu sasa hivi.
Milioni 10, 20. No, lakini that's interesting yani. Ulikuwa unafanya fanya vitu gani labda nipate idea?
Frida. Hey, Frida.
Alafu Frida amekazia milioni 10 20.
Kuna mahali nisha kuingia kwa ajili ya kusaku hizi kucha za mikono na miguu pamoja na ndevu.
Nijifunze.
Ikaisha zaidi ya 500,000. Hiyo sehemu.
Ulikuwa tunakutengeneza kucha
Kucha hizi na miguu na umu.
nje ya bongo lakini. We na kwa nini ukafanya hayo mambo nje ya bongo?
Sasa nyingine unakuwa ufahamu.
Inabidi wewe unaangalia. Wewe ni wale ambao amsomi ni bei shilingi ngapi eh?
Kuna unasoma lakini unakuwa unajiaminisha, so, na hela ipo tu, acha nifanye, acha ni experience.
Mm.
Nisha ku request nje gari baada kwenye moja kwenye hizi taxi mtandao,
Mm.
Mm.
kwenye options za gari pale kuna taxi ya kawaida alafu na hizo nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Ukaenda kwenye nyingine luxury.
Nikajichanganya nikaweka likaja GMC
So mchezo.
Likubwa lile.
lile.
Lazima wakae kama
Alafu umbali wenyewe ulikuwa ni kutoka kama Mikocheni na Kariakoo,
Mm.
mm.
kalipa hiyo hiyo zaidi ya 500. Mpaka mwenyeji wangu alinishangaa.
Mm.
Lakini nikasema experience ni mwalimu mzuri sana.
Hilo gari of course
Yaani kwamba sitajikuta narudia hilo kosa tena.
ulikaa kwenye kila kiti ya hiyo gari.
Picha linaanza, nilifunguliwa mlango. Nilivyokuwa nimejua kwamba nimepanda gari ya gharama kubwa. Kwa sababu kwanza gari imekuja.
Eh. Mm.
Eh.
Nategemea nione gari ile, yani nione taxi tu ya kawaida. Sioni.
Yeah.
Jamaa ananipigia.
Mm.
Ananiuliza, ananiambia gari ndio hii hapa nyeusi iliyopaki hapa.
Hello.
Afu nashangaa nafunguliwa mlango.
Mm.
Naingia ndani, nimekaa siti ya nyuma ni hivi.
Yeah.
Yeah.
Napewa sijui naulizwa unakunywa juisi au maji.
Mm.
Nikashangaa.
Mm.
Na nikasema leo
Unge cancel ulipie nusu.
mtu kashakuja.
Una cancel si kwani si unaweza kucancel ukampa hela ya kusumbufu?
Afu nahisi yule aliniona kama mbona kama siko comfortable yani.
Eh.
Hauwezi kuwa comfortable.
Akanirahisishia, akaniambia huko unapoenda
Eh.
Mm.
kuna foleni sana, tutakaa muda mrefu sana. Sasa
Mm, mm.
Eh.
nataka nikufikishe mpaka sehemu fulani, afu utachukua treni kutoka pale kwenda kule, hutokaa kwenye foleni muda mrefu.
Mm. Eh.
Alafu utalipa tu hela nusu, haina shida. Yani aliipunguza kidogo.
Mm. Mm.
Ah.
Na kupunguza kwake ndio ikagonga hiyo.
Ndo 500,000. Ningepata matatizo ya akili, pressure na vitu vingine kwa pamoja.
Noma.
Sio noma, ni noma kweli maisha, lakini yana mipango yake.
Yeah.
Tuendelee kujituma, vitu vya kawaida. Unaona kama ambavyo kwa unashtuka na hizo hela, wengine ndo lifestyle yao, yani kawaida kila siku ndo wanavyotumia hivyo, na wakifanya hivyo wala hata haiwagusi wala haiwasumbui. Yani ni hela ya kawaida tu ya chai na nini.
Iko hivyo.
Yeah.
Sahihi kabisa.
Sio mimi ambaye nikienda kwenye labda hoteli nikakuta chai nanunua 15,000 na inywa, lakini naona inaniunguza kwenye koo. Watu wengine wanaona ni vitu vya kawaida kabisa.
Ndo maisha yalivyo hivyo.
Unasemaga experience ni mwalimu.
Ni mwalimu bora.
Best teacher kweli.
Kwa nini? Kuna vitu, kuna exposure huwezi hujapewa na wazazi, hujawahi kuzipata kwenye maisha mengine.
Mm. Mm.
Yeah.
Unapokuwa umefikia kwenye hatua zimekuja,
Mm.
Mm.
unazichukua ili uje hata uwasaidie watoto wako.
Mm.
Utakuja kuwa baba gani ambaye ukupata na exposure? Kwa hiyo utaenda kwenye mifumo kama ya baba yako vile vile.
Hauwezi, of course, inabidi uende tofauti kidogo.
Kwa kuna
Lakini sikatai, uko sahihi. Ila ukienda kununua box zima la tea bags, ambao ndo zile chai unatokeaga kwenye mahoteli, box zima la tea bags ni 3,000, ikizidi 3,500.
Eh. Eh.
Lakini wewe unaletewa kile kikaratasi cha tea bags kwenye kikombe kidogo 15,000.
Chenye maji ya moto tu.
Kweli unanifundisha, lakini hili somo ni zito sana.
Yeah.
Sasa iko hivi. Unapofanya kwa mwendelezo na ukiwa unajua kipato chako hakiridhishi ama hakipo huko, ni kosa.
Mm. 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 Mm.
Let's say umepiga piga deals, umekusanya hela yako ukasema mwaka huu nikiufunga na milioni 20 nataka nisafiri niende nchi fulani ambayo sija kwenda na nataka nipande klasi hii ya ndege.
Mm. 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 Mm.
Do it. Kwa sababu ni kitu ulikiweka, una dhamira hiyo.
Mm. Mm.
Ukifanya ni kwa sababu uliwekea dhamira na ni mara moja.
Mm.
Mm.
Ukiona ni gharama kubwa sana ambayo huwezi kuiafford mara nyingi, achana nayo kwa sababu experience ushaipata, ushajua ikoje.
Mm. Mm. Mm.
Na ukiona haina umuhimu kwamba nimelipa milioni 20 kwenye tiketi ya ndege ambayo nimepanda ndege ya mtu amelipa milioni 3. Kwa kesho kutwa utaona, mbona nitumie milioni, mbona tunafika wote sawa?
Mm.
Mbona ila unakuwa tayari una experience.
Eh. Mm.
Usisikie, usihadithiwe kila kitu.
Nakuelewa, lakini pia saa nyingine inapush zaidi uwezo wako wa kufanya kazi zaidi ili uendelee kukaa kwenye hiyo level, kwa sababu ukishapanda business class kurudi kwenye economy na nini, nafsi kwa unakuwa inapata matatizo kidogo yani.
Mm.
Kwa
Kuna ka feeling fulani hivi ila, lakini pia unajua maisha yana moments.
nakuelewa.
Kwa mfano personally, kutoka moyoni sasa hivi napanda bado naweza nakaa economy, lakini najiona kabisa sipaswi kukaa economy.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Inakuwa inanisumbua kisaikolojia.
Eh.
Sikuwahi kuhisi nitafikia huko, lakini nimefika.
Na mwanzoni before hujaipanda unabeba ile kauli ya kwamba tunafika wote sawa.
Lakini sasa hivi nimenotice hatufiki wote sawa.
Panda. Na iko hivyo. Kwa hiyo maisha yanataka kuna baadhi ya vitu vikija, kuna opportunities zikija,
Mm.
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 zitumie kwa namna nzuri kama ya kujifunza, na zitakusaidia sana, hata sio wewe tu, kizazi chako.
Mm.
Unakuja kuwa na mtoto utamwona anafanya baadhi ya vitu, uanze kumchapa bure, umwambie unachezea hela.
Yeah. Mm. Mm.
Mm.
Exposures ni muhimu.
Mm.